Mara baada ya taarifa nyingi kuendelea kuzagaa kwenye mitandao ya kijamii, hasa ukiangalia ama ukitazama katika michezo miwili ya Dar es Salaam Young Africans ambayo walicheza katika hatua ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika, ule mchezo wa hapa nyumbani Tanzania, lakini pia na ule mchezo wa kule Afrika ya Kusini, ilionekana kama kuna ushawishi hivi wa klabu ya Mamelodi Sundowns kutaka kumchukua mchezaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Stephane Aziz Ki, wengi hupenda kumuita Master Key. Na tuliona kocha wa klabu ya Mamelodi Sundowns mara kadhaa alikuwa akizungumza na Aziz Ki na hakuna aliyefahamu nini hasa wanakizungumza na mchezaji huyo wa klabu ya Young Africans. Sasa kuna taarifa mpya ambazo zinatoka ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans, lakini kabla sija kujulisha taarifa hiyo, ni kwambie tu ni wakati wako mzuri zaidi wa kujiunga na Mkentu Online kwa kuweza kusubscribe ili kuweza kupata taarifa mbalimbali. Lakini kama bado hujaweza kusubscribe, ni rahisi kweli kweli kuweza kujiunga nasi, ni unabonyeza maneno hayo ambayo yameandikwa subscribe, na moja kwa moja utakuwa tayari umeshakwisha kujiunga na familia hii kubwa ya Mkentu Online kwa ajili ya taarifa mbalimbali za michezo za hapa nyumbani Tanzania, lakini pia na za kimichezo za huko ughaibuni. Hasa ndani ya klabu ya Young Africans kuna taarifa zinazosema tayari Aziz Ki wameshakwisha kusaini na Young Africans. Je, ni mkataba wa miaka mingapi? Inaelezwa ni mkataba wa miaka miwili ambao Young Africans ambao wameweza kusaini na Stephane Aziz Ki, mchezaji ambaye mkataba wake ulikuwa tuliarifiwa kwamba unaweza kumalizika katika msimu huu ama kwa msimu huu unaomalizika, unaoenda kumalizika kwa hivi sasa. Sasa taarifa ndani ya klabu ya Yanga zinasema kiungo mshambuliaji wa klabu ya Yanga Stephane Aziz Ki, ambaye hivi karibuni kumeibuka na tetesi za kutaka kuchukuliwa na vilabu mbalimbali Afrika ikiwemo Mamelodi, Orlando Pirates na Esperance de Tunis, huku mabosi wa Yanga wakimsainisha mkataba wa miaka miwili kimya kimya. Aziz Ki amesaini mkataba huo wa miaka miwili kwa sharti la endapo atasalia klabuni hapo, basi wamhakikishie kwamba watamletea striker wa maana katika dirisha kubwa lijalo la usajili. Hivyo ndivyo namna ambavyo Master Aziz Ki ameweza kuwapa masharti Young Africans iwapo wataendelea kusaini katika mkataba ambao tayari ameshakwisha kusaini pre-contract ya mkataba wa miaka miwili kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans, na namna ambavyo wanaendelea kukipiga hapo. Hasa kwa taarifa hizi nyingi zaidi, kama nilivyokuambia awali, jiunge nasi kwa kusubscribe, bonyeza maneno hayo ambayo yameandikwa subscribe, na moja kwa moja utakuwa tayari umeshakwisha kujiunga nasi na familia ya Mkentu Online. Asante na endelea kufuatilia Mkentu Online kwa taarifa mbalimbali.